Swala la mapato kama nilivyosema, tunakwenda vizuri, lakini kuna changamoto kubwa sana kwenye upande wa yale mapato ya vyanzo lindwa. Hiyo ni changamoto kubwa ambayo inatakiwa mkurugenzi pamoja na timu yako tukae, lakini baadaye pengine tushuke kwa watendaji wetu wa kata, kwa watendaji wa vijiji, lakini pia tuende kwenye zahanati zetu, vituo vya afya, tutoe maelekezo. Na hata tukiangalia mapato tuliyokusanya hii robo hii ya kwanza, yale mapato mengine ya kawaida tumekwenda vizuri, lakini vyanzo lindwa vimefanya vibaya hadi vimepelekea kushusha wastani wa jumla mapato yote. Kwa hiyo hatujafikia asilimia 25 kwa sababu ya hiyo. Kwa hiyo niwaombe tushirikiane kwa ngazi zote kuhakikisha kwamba tunasimamia. Lakini kwa hatua hiyo tuliofikia, tuwapongeze sana watendaji wa kata na watendaji wa vijiji na viongozi wote kwa ujumla kwa jinsi ambavyo mmeshiriki kwa namna moja au nyingine kusimamia katika swala zima la ukusanyaji wa mapato. Ninapongeza, najua pasipo shaka kwamba watendaji wetu mna posi na hata watendaji wa vijiji wana posi, lakini ninajua wengi wenu mnakusanya mapato, sababu kama ni mbao zinapakiwa kwenu na vyanzo vingine vingi vya mapato vipo katika kata zenu. Lakini niombe na nitoe rai kwa wale watendaji ambao wamepewa posi hawazifanyii kazi, wazifanyie kazi. Tutakwenda kufuatilia na pengine kwenye vikao vyetu au mikutano yetu inayokuja kwa mbele tutakuwa tunatoa taarifa. Tunaweza tukatoa maelekezo kwa mkurugenzi kwamba tunataka utoe taarifa ya jinsi gani ambavyo watendaji wetu wanakusanya. Tutafanya hivyo kwa sababu tumesimamia kikamilifu kuhakikisha kwamba asilimia zile za vijiji walau zinarudi kwenye ngazi ya kata, lakini tunatamani asilimia zile zirudi kwenda kuwapa watu ambao wametekeleza wajibu wao. Kwa hiyo tukasimamia vizuri watendaji wangu wa kata. Kwa lazima twende kwa mkurugenzi tufuatilie utendaji, ukusanyaji wa mapato kwa watendaji. Na nimesikia taarifa kwamba kwa baadhi ya vijiji, sijajua kwenye kata, kwamba asilimia zikichelewa kuna watendaji wanasema kwa sababu asilimia hajarudi mimi siwezi kukusanya mapato. Shughuli ya ukusanyaji wa mapato ni kazi, ni miongoni mwa majukumu ya mtendaji wa kata na mtendaji wa kijiji. Yaani kati ya vitu ambavyo tunapima utendaji wa mkurugenzi au kwa mkurugenzi, nadhani hata mamlaka nyingine, na utendaji wa mtendaji wa kata na mtendaji wa kijiji ni kuhakikisha kwamba anasimamia, anafuatilia, anakusanya mapato. Nirudie, kwa hiyo mtendaji atakayeona kukusanya mapato ya halmashauri ni mzigo, atuambie.